Umesikia maneno ya climate change? Na nimeona Father ameanza that mission. Ile miti iko pale, upanzi wa miti. Sasa mimi na wewe, and this is the agenda of the world. It is the agenda of our country. It is the agenda of our county government of Machakos. Tafadhalini, tafadhalini tupande ile miti. Tupande miti na tupande kwa wingi. In my own small way, I will try where I can also. And I reach out to other NGOs, government departments, tuone ya kwamba miti tumeleta kwa wingi, watu wapande. Lakini miti ikuwepo isikuwepo, tafuta panda mbili tatu. Can you imagine the way we are today, the way we are so many today. Kila mmoja hapa akienda apande miti mitano, na out of hiyo mitano, miti mitatu ikuwe ni matunda. Itakusaidia wewe na itasaidia to change the way we live. The whole world is coming to Kenya to talk about climate change. And this is very serious. Sikieni hii jua. Sikieni the way joto ipo. Tafadhalini, the only way out is to plant trees to fight with the effects of climate change. This is very serious. This is very, very, very serious. Tafadhali tuangalie haya mambo. Huu msimu wa mvua unaokuja, tunaambiwa na wale watu wa utabiri wa hali ya hewa ya kwamba mvua itakuwa mingi. Sasa jameni, sasa mimi kama Mkristo mwenzangu, si turudi shambani mwetu tuanze kujitayarisha mapema. Sisi huko juu tutang'ang'ana tuone ya kwamba tuone kama mbegu zitapatikana. Lakini whether zitapatikana ama hazitapatikana, tafadhali tujitayarishe. I know life is challenging today. Watu wanahangaika. Watu wako na shida. Taxes zimeenda juu. Lakini hata hivyo tujitayarishe. Ni ile bidii yako na mimi ambayo itatupeleka mbele. I know water is devolved. I know some of these things mnauliza hapa, they are devolved kwa county government. Ni maombi yangu tuone ya kwamba needs za mwananchi mwenye nchi zimewekwa mbele. Sawa sawa. Watoto wetu hawa wanaenda shule. Watoto wetu hawa wanaenda shule. I know national government imeachilia pesa. Pesa zikuje kwa CDF, zingine ziende kwa CAF ambayo iko na our woman rep, zingine zikuje kwa county. We will earnest the process. Ndio wale watoto wetu ambao wanarudi shuleni, tusikose hata mtoto mmoja kukosa kusoma kwa sababu ya ukosefu wa karo. It's very important hawa watoto tusomeshe. Na ikiwa uko hapa na unajua unaweza somesha mtoto mmoja, usikae na yeye akiwa nyumbani na uko na yeye hapa. In fact, the least you can do, beba huyo mtoto. Ikiwa unajua hata kama ni mtoto yatima, beba wewe, letea father. Father akiniambia nitaomba Mwenyezi Mungu and I know something will happen. Hawa watoto wasome. Lastly,